Bwana wa utukufu. Wewe mwenye nyumba, punda ya. Ninaachilia mafuta ndani ya mtu mmoja. Ninaachilia mafuta ndani ya ndoa moja. Ninaachilia mafuta ndani ya afya ya mtu. Ninaachilia uponyaji ndani ya mtu.
I receive, napokea.
Halafu akikimbia kwa watoto wako shuleni au popote pale, wanakuta malaika anasema tumepewa tulinde watoto wa punda, maana ndiye aliyewazaa watoto. Kwa hiyo Bwana amekubali kumbeba Bwana, Bwana yuko ndani ya nyumba yake. Kwa hiyo tunalinda, tunaweka security ya mbingu. Nakwambia kuna mtu leo nyumbani kwako, security ya mbingu itazunguka, kuta za moto zitazunguka, wachawi watapata shida. Kila aliyekuweka kwenye chupa, kila aliyeweka roho kwenye chupa, kila aliyetaka familia ya kwenu, vyupa vitapasuka, vibuyu vitapasuka, bahari itapasuka, makaburi yatapasuka, ardhi itapasuka, kila kitu kitapisha, maana Bwana wa uzima atatembea kwenye familia yako.
Amen.
Mse mwenzako mwambie leo natembea na Bwana.
Leo natembea na Bwana.
Halafu unajua vyombo vinavyombeba Bwana havina kiherehere. Unanyamaza kama mjinga, unatulia kama hakuna unachokifanya, lakini uko na Bwana. Unatembea kama mjinga mjinga. Maandiko yanasema ingawa hawajui njia lakini hawatapotea. Ingawa kuna vitu vinakusumbua lakini utafika kwenye hatima njema. Ingawa kuna vitu vinakuumiza lakini utachipuka, maana Bwana wa uzima atakuwa juu yako. Sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kutembea na Bwana?
Amina.
Mse mwenzako mwambie acha kukata tamaa.
Acha kukata tamaa.
Tembea na Bwana wa uzima.
Tembea na Bwana wa uzima.
Usitembee na fedha, usitembee na elimu, usitembee na cheo. Cheo ni mamlaka tu. Chochote ulicho nacho sio cha kwako. Tembea na anayekupa uzima. Tembea na anayeamuru uishi.
Amen.
Tembea na anayesema utaishi.
Amina.
Kitabu kile cha Torati 8 anasema akakutesa akakuacha uone njaa ili ajaribu yaliyo moyoni mwako kwamba utashika sheria zake au la. Halafu akasema ili upate kujifunza na kujua mwanadamu haishi kwa neno au kwa mkate tu, ila ataishi kwa kinywa na neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana. Haijalishi kwani wanasema ufai, haijalishi wametabiri utakufa, ninalo neno la uzima na hilo neno ni Yesu Kristo. Nimetumwa nikwambie, hautaishi kwa ajili ya wanafiki wanaokuzunguka, utaishi kwa kauli ya bosi. Kauli ya bosi ndio itakayopita. Natamka penya, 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 utapenya.
Amen.
Utapenya kwa kauli yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mse mwenzako mwambie nitapenya. Hata wafanye nini nitapenya. Kiafya nitapenya.
Amen.
Kwenye ujenzi nitapenya.
Amen.
Watoto watasoma.
Amen.
Haijalishi wametabiri wamekuwa majambazi, walevi, maadamu nimembeba Yesu, hata familia ya mama itapona, hata ndugu zangu watapona, hata mume wangu ataokolewa, hata watoto wangu wataokolewa. Leo sijui kama kuna mtu mmoja anasema nambeba Bwana uzima, lazima vitu vitokee.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inatufundisha nini? Kumbe heshima ya mtu ni Yesu. Heshima yako sio mume. Heshima yako sio mke. Heshima yako sio kiongozi. Heshima yako sio kazi ulionayo. Heshima yako haitokani na vitu, inatokana na Yesu. Sema basi amina kama unanielewa. Heshima yako itokana na hao wanaosema tutamkomesha, mwaka huu atakuja kutuomba msamaha. Waambie kama nyie ni Mungu nitakuja kupiga magoti, lakini kama sio nyie sio Mungu nitaishi kwa ya. Ninaachilia mafuta ndani ya mtu mmoja. Hivyo mwanangu, usikubali kumwacha Yesu kwa sababu ya vitu. Haijalishi umefika mahali hata kuvaa ni shida, usimwache Mungu. Haijalishi watu wanakucheka maana umekuwa na maisha ya zero, usimwache Mungu. Haijalishi wanakutukana na ulokole wako, wanasema Mungu gani yuko hapa? Nakwambia hivi, waambie haijalishi je mnaniona mimi ni takataka, lakini yuko anayejua thamani yangu, yuko ambaye ana haja na mimi, yuko ambaye ataweka mpunga kwenye tumbo, yuko ambaye atanipa kazi. Tembea na mwenye vitu Bwana.
Amen.
Ukitembea na mwenye vitu utapungukiwa.
Amen.
Mwambie mwenzako natembea na Bwana. Kutembea na Yesu, mimi napenda Zitagoma, nakwambia watachanganyikiwa. Nakwambia mtu anayetembea na Mungu muogope sana.
Amen. Amina.
Muogope anayetembea na Mungu. Cheza na watu ambao hawatembei na Mungu. Anayetembea na Mungu sio mwenzako. Sema amina kama unanielewa basi.
Amen.
Guse mwenzako mwambie tembea na Bwana wa uzima.
Tembea na Bwana wa uzima.
Usitembee na fedha wala gari.
Amen.
Hata kama kwambie ukitembea na imani ya wazazi wako, wazazi wako watafika mahali watagoma. Na ndio maana ukimzaa mtoto akishalia, unamwambia mwanangu, umeshatoka kwenye tumbo langu, shika roho.